Habari ya jioni. Wanabunge, kuna utafiti kidogo nimefanya na nimejua tumepata ukweli. Kuna wakati nilijifanya kidogo kujificha ndani ya UDA. Nilikuwa nataka nijue ukweli iko wapi. Lakini nataka mjue leo ya kwamba baba aliibiwa kura. Hata jana ukiona yule whistleblower, ukiona ile kitu ilikuwa inatolewa na portal ya IEBC na server, kuna utofauti kidogo kidogo ya wizi. Na kama Ruto ambaye tulikuwa tunadhania ni president, wacha kama yeye ni mwanaume ifunguliwe hiyo server. Though tumeshajua ya kwamba umeleta wale Venezuelans wako huko kwetu Transmara, kuna ukarabati wanafanya. Kwa hivyo lazima tumakinike. Hiyo imepita. Namba 2, pombe kutolewa State House. Ngoja niwaambie kitu moja wanabunge. Pombe inachangia uchumi ya Kenya na imeajiri watu wengi sana Kenya hii. Hii kanisa mnasema Katoliki na hii makanisa zote ya wafanyabiashara hawa, hii brokers, false prophets and teachers. Wanaleta faida gani Kenya hii? Ni Ruto anashika pesa hapa ya Kenya anapeleka sijui wapi kila siku kwenda kusema Emoriega, Bwana Yesu asifiwe na pesa zetu. My friends, Katoliki tunajua wale sapiti, wewe ni Masai kutoka kwetu, wewe umeongwa na Ruto na usitulete ujinga my friends. Stay away. Tutaenda maandamano, na maandamano sio ya Azimio peke yake, ni ya Wakenya wote kwa sababu tunaumia. Hii unga ya propaganda ambayo imeletwa hapa Kenya, hii unga ya umi. My friends, msiconsume hizo unga. Hizi unga zimeletwa kutoka Amerika ikapelekwa Zambia, alafu mnadanganywa ikakuwa diverted to Kenya. Imewekwa kemikali ya kimataifa. Huyu jamaa ni kutumaliza indirectly. Kwa hivyo wewe kula ile mahindi ya kawaida, nunua ile unga yetu ya shilingi 250 na maisha isonge mbele. Ama namna gani? Baba akisema twende maandamano, sisi hatuwezi rudi nyuma. Ukiona leo tumekuja na hizi, tuko na mingi na hatuogopi. Wacha wenye watakufa wakufe, tunawasika. Hata baba akibaki akiongoza watu wawili, wacha aongoze hao watu wawili, lakini haki ipatikane. Mwache kuwa cowards. Mnadanganyia watu wa kona fulani waende maandamano, alafu kuna wajinga wanajificha kona fulani, kesho maisha yakikuwa mazuri wanajifanya pia hata ni wazuri. My friends, kila mtu akanyaga barabara na watu watoki State House. Wewe bwana Gachagua, mimi sasa nikuongesha kwa matusi. Hii serikali hata kama mlitumia mlango ya nyuma kuchukua, hii serikali si yako. Na uwezo ukatusomea baba, maana baba si rika yako. Kama Ruto ameamua kwenda kuongea na baba, we Ruto enda kuongea na baba, mjadiliane, waachana hao brokers. Watakuharibia polepole, serikali ikiharibika wewe ndio utachekelewa peke yako. Baba ni mtu mzuri, ako na roho safi. Ana nini imani ya kuharibu nchi hii, atajenga nchi hii. Tafadhali wanabunge, najua mnaniangalia wengi. Nimefanya utafiti mingi sana my friends. Baba is the winner. Mnanipata kweli? Hata tumeongea na hata Ledama Olekina namba kama tumeongea, tumejajua ukweli yote my friends. Baba alishinda na kura 2 point something million votes. Na ikakarabatiwa tu hapa hapa ndani. Na tunataka tujue hiyo safa ifunguliwe. Najua inakarabatiwa lakini ukweli itapatikana tu. Sawa sawa. Kwa hivyo baba akisema twende barabara, twende wote. Tuache kufutana futana hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.